Mbakati, piga mbakati, piga mbakati, piga mbakati.
Wacha we. Hey.
Hatimaye siku ya kumchukua mke wetu na imefika leo.
Imefika
Hatimaye ya kumliza mzee Nyoni kule Chimala na mke wake imefika leo.
leo.
Mzee Nyoni ni Simba, binti yake Jessica Nyoni ni Yanga.
Bwana, ni kutoka hapa BENJAMIN MKAPA ambapo jioni ya leo tunaenda kushuhudia mchezo wa nusu fainali ya Ngao ya Jamii kati ya Young Africans dhidi ya Simba Sport Club, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 1 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Makate Rick Media tuko hapa kwa ajili ya kukuletea taarifa zote kabla na baada ya mchezo huo. Mimi ni Sostenes Ndunguru na nyuma ya kamera yuko KB Pixel. Tuko hapa tuzungumze na mashabiki wa Young Africans ambao wako mbele yako kwenye kamera, tuwasikie kuelekea mchezo wa jioni ya leo, wao hisia zao wanasemaje. Jessica ndo ambaye niko naye hapa, vibe lake liko juu sana, kiwa anasema jioni ya leo anaenda kuwamaliza.
Udugu Umara, udugu, udugu. Nasemaje mzee Nyoni, uwe ni babangu mzazi, leo utanitaka radhi.
Ndio. Yes.
Ile nilichokuadhibu zile goli 5 za tarehe 5 zinarudi tena mzee.
Ndio. Ehe. Kabisa.
Umenipigia simu mapema.
Amekufa huyo.
Piga mbakati, piga mbakati, wameka, piga mbakati, piga mbakati, piga mbakati, piga mbakati, piga mbakati.
Wameka. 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 Wameka.
Nasikia kelele huko wanalia,
Nani kaka? Nani kaka? Nani wanalia sasa? Nani wanalia sasa?
Kelele huko. Wanalia huyo.
Wanaolia kina nani?
wanajiita ubwala ubutu, ubwala ubutu wanajiita wabubutu, ndo ubutu.
Eh? Unamaanisha ubaya ubwela? Yaani Ahmed anasema leo ndo mnaenda kuona ubaya ubwela live.
Ah, subutu kwa kikosi gani?
Eh? Ubaya ubwela live. Deborah Fernandez umemwona?
Ni nani?
Eh?
Taka taka gani?
Ah, Jessica.
Yupi yule alokosa penalti wa?
Lile goli kuona? Ah, yule kafunga goli.
Yupi sasa? Amina Mjali alokosa penalti wa?
Ah, mbona unamzungumzia aliyekosa goli, aliyefunga umzungumzie?
Ni yupi namzungumzia? Aliyokosa penalti wa?
Ah, bwana. Eh?
Mzungumzie Chama, mzungumzie Dube, mzungumzie Kaisha.
Leo kaisha.
Nini inaisha?
Wamezeeka.
Kaisha nini inaisha? Sabuni bro.
Eh?
Sabuni ndo inaisha, lakini Chama hajaisha.
Kabisa.
Ah, bwana.
Sabuni ndo inafanyaje?
Inaisha.
Unaisha unga, unaisha mchele, sabuni. Chama anaishaje?
Kabisa maishi.
Eh?
Unaisha unga, unaisha mchele.
Chama huyo.
Sawa, sabuni inaisha. Chama anaishaje? Chama ndo kwanza kijana wa miaka 20.
Eh? Mnatamba naye.
Chama tunaye na tunatamba naye.
Na tunatamba naye.
Jioni wanasema anaenda kuwafanyeni ubaya ubwela, kulipiza yale yote ya msimu uliopita.
Ubala ubutu labda.
Eh?
Ubala ubutu.
Uogopi?
Naogopaje?
Eh?
Namuogopa nani?
Sajili mpya ujue.
Usajili upi?
Deborah.
Upi? Kuna usajili wa kwenye kitabu.
Steven Mukwala.
Yaani unaosema
Huyo akosi kipigwe tu wa.
unapozungumzia usajili, mimi nazungumzia wanachama kujisajili kununua kadi.
Ah.
Usajili wao upi? Umemsikiza Shabalala alivyoongea?
Eh?
Amesema hawa wachezaji wageni hawaelewi nini maana ya dabi.
Ah.
Nini maana ya dabi?
Waambie
Ko
Bro, Yanga wanaoizungumzia wewe saizi ni ambao Yanga Simba walali wanaarisha anytime.
Eh?
Yeah.
Wanaiogopa.
Wanaiogopa. Wanamuogopa Dube. Wanakwambia katika watu ambao hatuwapendi ni Dube, Pacome, Aziz Ki. Sasa wewe unashindaje kumpenda binadamu mwenzio? Na Mwenyezi Mungu amesema enendeni ulimwenguni mkaujaze ulimwengu na pendaneni kama nilivyokuwa nawapenda mimi. Kwa nini washindwe kumpenda Dube?
Kwa hiyo Jessica leo kwenye amna amna ngapi?
Amna amna, nimewakosa tatu zile debe za mchele na hapa.
Ah, bwana. Hizo amna amna hizo.
Hizo amna amna. Utanitafuta mpira ukisha.
Eh?
Nipigie.
Kuna kulipa kisasi ujue.
Nipigie. Gamondi anakwambia yeye alipizagi kisasi, anaangalia mechi inayokuja.
Eh?
Ukimwambia unalipiza kisasi unakuwa unamkosea adabu.
Na yule kocha wao jana akasema faida yao hamwajui wote wapya.
Sasa mpya ni mchele wa Mbarali au unauzungumzia upya upi?
Eh?
Mpya ni mchele wa Mbarali au unauzungumzia mpya upi? Kwa sababu saizi huu ni mwezi wa 8, kuna mchele mpya. Kwa hiyo wale inawezekana ni mchele mpya.
Timu yao mjapata nafasi ya kuiona
Wale ni mchele mpya. Hatujaiona wapi Bobu? Tumeiona wanavyocheza na ile timu yao ya APR.
ile ambayo ilipigwa mbili.
Imepigwa mbili goli zenyewe za mchongo.
Ah, goli za mchongo tena.
Kama unajua mpira, mpira hawana. Na ndio maana kama wangekuwa wanajua mpira wangekuwa wanaonesha ile mechi za kirafiki Mtu unaona hawaonyeshi mechi, wanapigwa 4-6.
Walikuwa wanaficha mbinu kwa ajili, walikuwa wanawategeni nyinyi.
Wanaficha nini? Wanaficha mbinu gani bwana?
Mmetegwa sasa.
Wanamtega nani?
Ule mtego sasa.
Ah, thubutu.
Baadaye utaona. Walikuwa wanawatega tu.
Thubutu. Wewe wanaita ubaya butu.
Ubaya ubwela.
Na mwanachama wangu kutoka Temboni, Babu Ayubu mwenye pembe lake la ng'ombe.
Ndugu wananchi, kuna mtu ana swali kuhusu Yanga?
Hapana.
Nauliza hivi, kuna mtu ana swali kuhusu Yanga?
Simba wana swali.
Ah, wewe njoo uone leo Simba mnapigwa 9-0.
Ah bwana. Simba hii iliyompiga EPR 2.
Imeisha hiyo.
Wewe
Ah!
Wewe
Kuwa na aibu.
wewe
Ah, na bwana wana Simba wanakuona ujue.
Ah, kuwa na aibu babu, kuwa na aibu babu.
Na leo wanasema naenda kulipiza kisasi mlichowafanyia msimu uliopita.
Kivipi?
we.
Eh?
Si mliwafunga 5 zinarudi.
Eh?
Unachora chini, unachora chini, hamna goli linarudi.
Wewe wewe
Utachora chini wewe.
uogopi?
Wewe ogopi, wewe ogopi, wewe
Wewe ogopi? Wewe
Baadaye tusitorokane.
ogopi.
wewe wakali wa Temboni ishakutoroka.
Eh.
Baadaye msitorokane.
Wakali wa Temboni ishakutoroka.
Wakali wa Temboni. Ushaisikia wapi?
Ha?
Umesikia wapi?
Wakali wa Temboni ishakutoroka. Wakali wa Temboni ishakutoroka.
Anaweza akabadilika mambo baadaye.
Umesikia wapi?
Wapi mimi hata niweje?
Umesikia wapi?
Nishakutoroka babu.
Haujawahi, unaweza ukawa taratibu.
Naiamini Yanga yangu kama ninavyomwamini mtoto wangu Giannis Antetokounmpo.
Waambie. Wewe.
Naiamini Yanga yangu kama ninavyomwamini binti yangu Miriam.
Wewe ogopi. Wewe ogopi.
Naiamini Yanga yangu kama ninavyoamini baba yangu mzazi ambaye yuko Simba na saizi yuko Mbarali anaangalia mpira. Amejifungia ndani ya hali mbaya. Nishamtumia 20,000, mwambie akajipoze ili uweze kulala.
Tusubiri baadaye.
Baadaye.